Imani ya kwenda mbinguni,
If you have no faith of going heaven,
huwezi kujihusisha kwenye kutengeneza taji ya mbinguni.
you might involve yourself in creating a certain
Mahali unapotarajia kwenda
a place where you want to go
ndipo utakapopaandaa.
is the place that will prepare it.
Na sio kwa haimaanishi kuwa hapa una imani ya mbinguni.
And doesn't mean that your presence, meaning that you have the faith of heaven.
Inahitaji uwe na imani kwamba nataka siku moja nimuone Mungu.
You have to believe that I want to see a God somewhere.
Nitafanya kadri niwezavyo,
I will do as I can,
lakini hakikisha kwamba mbingu nisikose.
but I may not, I may have heaven.
Nami nataka nikushauri sana mtoto wa Mungu, fanya ufanyalo,
And I want to advise you something. Do whatever you may do.
mbingu ni mahali pa muhimu sana kwako,
Heaven is a very paramount place for you.
ni ya muhimu sana kuliko vitu vyote.
It's very, very paramount.
Yesu anasema itakusaidia nini
Jesus says, what will it help you
ukipewa ulimwengu wote na vitu vyake,
when you be given all life
alafu ukapata hasara ya nafsi yako?
and you get lost of your soul?
Kumbuka kuna maisha mawili katika baada ya kuondoka kwako hapa duniani:
There are two kinds of lives after your death.
kuishi milele mbinguni na kwa furaha pamoja na Mungu,
Living with rejoice eternally heaven,
na jiji la Yerusalemu ambalo halina hakuna kilio wala machozi,
with Jerusalem's city that has no more.
barabara zake za dhahabu,
Their roads are full of gold.
kule hata jua halipo.
There is no sunshine.
Ni furaha ya milele na Mungu wetu.
It's just joy.
Hayo ni maisha mazuri sana.
That's a very good life.
Na kuna maisha ya motoni, moto usio na mwisho.
And there is a hell life. The fire that is flaring,
Na wewe hautakufa hapo, utakuwa unaishi humo milele na milele kwenye huo moto,
and you will not die there, you will live there eternally.
na unateseka milele na milele.
And getting troubles and struggling.
Biblia anasema kutakuwa kuna vilio na kusaga meno,
The Bible said that there will be mourning and crushing of teeth.
yaani maumivu makali.
Very, very pain.
Utakuwa na wadudu kama nini? Kama funza.
There will be insects like
Watakuwa wanapita upande huu, wanatokea upande huu, na bado haufi.
they will pass the different parts of your body.
Unaweza kuchagua wewe utaenda wapi.
Then you have to choose where will you go.
Na namna ya kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And go in heaven, you have to be saved to be born once again.
Namba mbili, kuishi maisha matakatifu.
Second one, living a holy life.
Na kwa kuwa tuna miaka 7 baada ya kanisa kunyakuliwa,
And we do have like about 7 years after.
tutakuwa mahali panaitwa paradiso.
We'll be in a place known as paradise.
Ndani ya miaka 7 itakuwa ni kupewa taji.
For about 7 years we have been crowning.
Kila mtu atakuwa anapewa taji kulingana na utumishi wake hapa duniani.
You will be given a crown as long as what you have done here on earth.
Ukaona tunavumilia katika utumishi wetu wote,
If we are just patient in what we are doing,
tunajitoa hata kwa gharama na kwa maumivu,
we give out ourselves costly and painful,
ni kwa sababu tunataka ndani ya miaka hiyo 7
because we want for the 7 years,
tusitokee mbele za Mungu kwa aibu.
we are not supposed to go with shame before God.
Biblia anasema wengine watang'aa kama jua
The Bible says that other people will shine like a sunshine,
na wengine watakuwa kwa aibu, kwa sababu hawakumtumikia Mungu alipokuwa duniani.
and others will be shameful because they didn't serve God as they were on earth.
Ni muhimu sana umtumikie Mungu.
It's very important for you to serve God.
Na miaka 7 wakati tuko kwenye harusi ya mwana kondoo,
And 7 years as we are in the wedding of the Holy Lamb,
huku duniani watu dunia itakuwa imechafuka hii.
here on earth the world is being scattered.
Mpinga Kristo atakuwa ameshajitokeza. Kwa miaka 3.5 atatokea kama mtu mzuri.
For the first 3.5 years, he will come before you as a good person,
Atatokea kama mfalme anayetaka kutengeneza uchumi wa dunia.
like a king who wants to mend the world's economy.
Unajua uchumi wa dunia unahitaji tu ujue kwamba tutahitaji kuishi kwa imani.
The world's economy just know that we must live by faith.
Kwa sababu huwezi kuniambia wakati dunia inapigana na vita kila siku alafu unaniambia uchumi utainuka.
Because you may not tell me as there is worse period, then the economy will be built.
Kwa hiyo wakati dunia imechoka hawajui la kufanya,
As the world is very exhausted, they don't know what to do.
kuna rais mmoja, kuna mtu mmoja katika dunia hii atainuka, taifa moja litainuka.
There is a certain nation that will rise up
Na itakuwa ni taifa tajiri na litataka kuwasaidia watu,
and will be a very rich nation. And it will need to help other people,
na watu mataifa mengi watakubaliana naye
and many nations will agree with him,
kwa sababu anataka yani watu wamechoka na shida.
because people are tired of troubles.
Yaani ni kama sasa tunavyoteseka na corona.
It's like at this moment we are very struggling on Corona.
Atokee mtu mmoja aseme jamani, mimi nina suluhisho la corona.
Then one person rises and says that I have the answer for that problem.
Atapokelewa kwa mikono yote.
Ndivyo itakavyokuwa kwa dunia hii, ndivyo itakavyokuwa.
He will be accepted with a warmly heart. That is how will it be.
Na watu watakapokuwa wamekubaliana naye,
And when people will agree with him,
ataanza kutengeneza unity, umoja,
he will start to make a certain unit
ambayo unaona dunia yote sasa inalia umoja tu.
by which the whole world is just trying for unity.
Tayari saa hii mipango ya dini moja imeshaanzishwa, kwa hivyo na dini moja duniani.
At this moment, there are many things that they have agreed. One whole have one denomination.
Kwa hiyo ikiwapo dini moja, maana yake nini?
Only one religion. What does it mean?
Maana yake kutakuwa na Mungu mmoja ataabudiwa.
They will only have only one God that will be worshipped.
Sasa hatujui ni Mungu yupi huyo.
Hence, we don't have which God is that.
Si kwa nini wanafundisha habari ya unyakuo?
And I don't know why am I teaching this today, but you must have to understand it.
Lakini ni vizuri sana kuelewa haya. Ni ya muhimu sana.
It's very important.
Sasa wakati wanatafuta umoja na mshikamano,
As they are finding unity,
pia watatengeneza sarafu moja
they will also make one currency that will be used all over the world.
ambayo itakuwa inatumika duniani. Na kwa sababu Biblia inasema huyo farasi anakuja kama farasi mweupe,
And the Bible says that that horse will come as a white horse,
lakini anauta, ana mshale,
but he has a bow,
kuonyesha kwamba anakuja kama mtu wa amani.
showing that comes like a peaceful person.
Lakini ule uta unaashiria vita.
But that arrow, it shows warfare.
Kwa hiyo dunia itaona kwa miaka mitatu hiyo,
Yes, the world will see like for about 3 years, we have got a savior.
tumepata mkombozi. Miaka mitatu itakayofuata inaitwa miaka mitatu ya dhiki kuu.
The following 3 years after, it's called a 3 years of great, great.
Kumbuka waliookolewa na kuishi maisha matakatifu wako kwenye karamu ya mwana kondoo.
For the people who are living with God, they will be celebrating with the Lamb of God for what has been going down here.
Haya yakiendelea kwa duniani. Wakati huo huyo mpinga Kristo
By the time that who
atatoa amri,
will give out a command,
hakuna kununua wala kuuza
no buying nor selling,
mpaka mtu amewekewa chapa ya namba 666.
till a person will have a mark of 666.
Na hiyo imeshaanza.
And it has already started.
Hata mnaona kwenye wimbi la corona
Even when you see about Corona period,
kuna watu wanasisitiza sana hiyo kitu.
there are people are insisting about this issue.
Ndio maana unaona watu kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana, tukubali chanjo au tusikubali chanjo.
People are nowhere, they were in the state of dilemma, knowing where to go or
Na wafadhili ni watu matajiri wakubwa duniani.
And sponsors are very great people in this world.
Ukisoma Biblia vizuri, Yesu yuko karibu kurudi.
When you read the Bible, Jesus is about to come.
Biblia inasema mchafu na azidi kuwa mchafu,
And that one, let him or her that defiles himself, and clean one, let him or her be clean.
mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Biblia haikunyimi mataputapu yako,
The Bible doesn't stop you from doing your things.
ni maamuzi yako.
It's your decision.
Baada ya pale miaka hiyo mitatu na nusu,
After there, the 3.5 years following, Israel
Israel watakataa kujiunganisha na hiyo dini,
won't allow themselves to be involved in that religion.
na ndipo kutakuwepo vita vinaitwa vita vya ngapi vya dunia?
And they will be called the Third War, World War.
Vita vya tatu vya dunia. Hiyo vita hujawahi kuona duniani.
You have never seen such kind of warfare before.
Kwenye hiyo miaka mitatu na nusu
For the 3.5 years,
Mungu atamwachilia mpinga Kristo
God will release upon us
uwezo na nguvu,
a person who will
Antichrist, kuwaadhibu wanadamu kwa sababu ya kiburi cha kumkataa.
Antichrist to punish the world's people for what they didn't want to do.
Saa hiyo
And at that moment, when you are found, you are saying the word Jesus,
ukikutwa unasema Yesu, unang'olewa pua,
they remove the house from you and they leave you.
anakuacha. Kesho anang'oa taya moja,
Tomorrow they remove another tie.
kesho kutwa anang'oa mguu moja,
Tomorrow they remove the leg from you.
kesho kutwa anatoa jicho ingine,
Tomorrow they remove an eye from you.
mpaka utakapokata roho ukiwa unamkiri Yesu.
Till you die as you are proclaiming Jesus or declaring Jesus.
Biblia inasema ndipo nikaona damu za wale waliojinunulia mbingu kwa damu zao,
The Bible says that then I saw people who bought heaven with their blood, crying before the altar,
wakilia chini ya madhabahu wakisema, ni lini Bwana utatukumbuka?
saying, when Lord will you come to us?
Ambia subirini, wengine wanatakiwa wafe ndio waje huko.
Then they say that you have to wait for other people.
Yaani huo wokovu ambao leo huu unang'ang'aniziwa ni wa bure, ni wa neema.
The salvation that you are forced today.
My sister, my brother,
Dada yangu, kaka yangu,
Kuna siku utanunua kwa damu yako mwenyewe.
There is a certain day you will buy it with your blood.
Kwa damu yako mwenyewe utanunua mbingu. Sasa hivi unapewa bure.
Your own blood. Now you are being given freely.
Neema ya Mungu ni ya muda tu.
The grace of God is for a certain period.
Na ndio maana nakwambia tutafute mbingu kuliko vitu vya hapa duniani.
That's why I'm telling you that you must find the heaven rather than this world.
Hello?
Hello?
Kwenye miaka 3.5
For the 3.5 years, death will be hold, grabbed.
mauti itakamatwa. Ukitafuta kufa, kifo kitakukataa.
If you want to die, then you won't die.
Milima ukikimbilia niangukie, milima ndio inakimbia.
When you tell the mountains to fall upon you, then it won't.
Hapo utalala chini, gari ikakukanyaga inapita na bado uko hai.
Though you sleep under the car, then you won't die.
Maana mwenye kifo na uhai amesimama.
Because the one who was death and life has stood.
Watu watauawa.
People will get killed.
Utaona mafuriko ya mito ya maji ya damu.
You see a lot of rivers of blood.
Na uzuri duniani kijiji mpinga Kristo anaona tusaipiga bomu wa Tanzania kijiji fulani.
And Antichrist just sees the world on his hand.
Kanisa litakuwa linapokea taji ndani ya wakati huu.
The church is receiving the crown at that period.
Ndio maana tunasema tuwahubiri watu waokoke.
That's why let's preach, people may be saved.
Tuwaambie ndugu zetu habari za ufalme wa Mungu.
Let's tell our brethren
Kuna siku hii dunia tutahama jamani.
that this world will shift one day,
Na watu watatulaumu sana kama hatukuwashirikisha habari ya huko tunakoenda.
and people may blame us about so.
Na haya mafundisho ninayohubiri hapa, saa hiyo watakaa ndio wasikilize.
And what I'm teaching now, they will just watch it on that moment.
Maana watasema kuna watu wametoweka duniani.
Because they just say that there are people who have just gone away.
Watatafuta ni watu wanakaa sema ni wale watu wanasemaga Yesu Yesu wameokoka, ndio hawapo wengi wao.
They will find those people who have disappeared, the ones who call Jesus, Jesus.
Lakini kuna wachache watabaki.
But there are some of them will remain.
Ndio wataulizwa, hebu tuambie ilikuwaje bwana?
And they were told, just tell us.
Wanasema kweli mchungaji aliwahi kusema hivi.
They say, it's really that pastor said so before.
Alafu utasaidia sasa hiyo wanahabari vizuri.
And will help the
Ninaomba Mungu nisiwepo kwenye hiyo shida na wewe usiwepo katika jina la Yesu.
ask for God that I may not be there at that time.
Hiyo miaka itakuwa miaka ya shida sana, hujawahi kuona.
There will be years of very troubles.
Bahari itapigwa, uchumi utapigwa.
The economy will be,
Magonjwa yatakuwepo duniani.
many diseases will come upon the earth.
Biblia inasema wanadamu watakimbia mlima ule na ule wakitafuta hii injili tunayohubiri kwa amani saa hii.
Human beings will run here and there fighting for this gospel.
Na saa hiyo watakuwa wanazimia kwa njaa ya kukosa neno la Mungu, sio chakula na maji.
And they will faint just because of lacking God's word.
Sisi tutakuwa tunavikwa taji kulingana na kazi zetu.
We will be groaning as our done what we have done well.
Saa hiyo sisi ni waheshimiwa kule kwa Baba.
We are being honored.
Hello.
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 Na kuonyesha uzuri wa mbinguni. Kuna mtihani.
It's a very, very big challenge.
Kaza mwendo. Jikane wewe mwenyewe.
Rebuke yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba Mungu, Bwana asifiwe.
The Lord's people praise the Lord.
Baada ya miaka 7 nikatize,
After 7 years,
kanisa litakuja kuamua hiyo vita.
the church will come and stop the war.
Tutarudi na Bwana Yesu.
Will come with Jesus.
Tutashukia mlima wa Mzeituni.
Will go to the certain mountain.
Na dunia itakuwa na amani kwa miaka 1000.
And the world will have got peace for 1,000 years.
Na saa hiyo
And at that moment,
itakuwa ni wakati mwingine mzuri sana.
it will be very pleasing time.
Japo kuna vitu fulani vitaendelea hapo katikati.
Though there are things that may continue.
Nitakufundisha pale mbele.
I will teach you next week.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikose mbinguni.
You have to prepare.
Tafadhali mwambie jirani yako nisikukose pale mbinguni wewe.
Tell your neighbor, let me not see you at that time.
Pale ni mahali pa muhimu sana.
It's a very good place there.
Ndio maana tunashindania hapo, tunapambania hapo.
That's why we are struggling for it.
Hello?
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 Kama unataka kubaki tu wewe baki tu.
If you want to remain, then just remain.
Kama ukiona dunia hii ni tamu sana kuliko mbingu,
If you see the world is sweeter than heaven, just remain here.
dhambi ni tamu kuliko mbingu, endelea tu. Lakini nataka nikushauri, lia sasa, maana ni kwa muda mfupi, ili ukafurahi milele na milele.
But I want to advise you, cry for now, because it's periodically, so that you may get joy ever and ever.
Biblia anasema wale wanaolia leo sasa watafurahi milele na milele, maana machozi yote yatafutwa.
The Bible says those who are crying right now, they will be pleased, they will be happy forever ever. Because all tears will be cleansed
Au tutapewa miji ya kutawala
and will be given cities to reign according to our servantship.
kulingana na utumishi wetu. Utapewa mingapi wewe?
How many of you will be given?
Utaenda kwa balozi wa nyumba 10?
Will go to be a
Utapewa wilaya au mkoa,
Will you be given a district or region?
utapewa bara moja, wewe unatawala.
Will you be given a continent?
Kazi yako ndio itakuwa unaifanya leo, utumishi wako mbele za Mungu.
Your work you are doing today will be designed. Your servantship before God.
Kama unanielewa nipungie mkono na useme haleluya.
If you understand me, raise up your hand.
Naahidi kwamba nitafundisha mafundisho ya unyakuo
And I'll just teach about this soon.
vizuri sana na utaelewa, na kwa neema ya Mungu ambayo Mungu amenipa.
Very well, and you'll get understood of it. With God's grace upon me.
Haya, leo tuangalie vitu vya kuzingatia,
Let's see today things to consider.
mambo ya kuzingatia unapotoa.
Things to consider as you give.
Angalia vizuizi.
We saw about hindrances.
Sasa tuangalie mambo ya kuzingatia unapokuwa unatumika kwa njia ya kutoa.
Now we see how you are serving as giving.
Sasa unajua kutoa ni kupana sana.
So do you know, giving is very, very, it has got a lot of things.
Unaweza ukatoa pesa,
You may give out money, you'll give out things, you may give out your time,
unaweza ukatoa vitu, unaweza ukatoa muda wako, unaweza ukatoa sauti yako.
you may give out your voice,
Yaani kila utoaji
every kind of giving.
huu sio pesa tu, utoaji ni ina mapana sana.
Giving is very, very wide.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema itoeni miili yenu
The word says that, the Bible says that you must give out your body
kuwa dhabihu,
as sacrifices, and it's the worship, and it's the main offering.
na ndio ibada na ndio sadaka yenye maana. Kama ulivyotoa mwili wako kuja kwenye nyumba ya Mungu, kama unavyotoa mwili wako kuomba, kama unavyotoa mwili wako kushuhudia,
As you have come now at this service, as you pray, as you testify,
unapotoa kutumikia watumishi wa Mungu na wengine,
as you serve the servants of God, that is also giving.
huu ni utoaji pia. Utoaji ni mpana kabisa.
Giving is very, very wide.
Wana praise hapo walikuwa wanatoa ibada mbele za Mungu.
Praise team, they were giving a offering before God.
Kila unalolifanya ni utoaji, ni ibada.
Whatever you are doing is giving. It's a door.
Leo nilifurahi sana, kuna wanangu walikuja nyumbani.
Today I'm very happy because there are some of my children came at home and they used certain speech.
Mmoja alitumia kauli moja nilipenda sana. Akasema, "Dadi, tumekuja utuonyeshe kazi ya utumishi hapa."
The day we have come so that to make sure as the servantship work.
Oh, nikawatania nikamwambia hamna kazi lakini mtanawisha miguu yangu.
And I told them there is no task but to just clean my legs.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu ni utumishi na ni utoaji mbele za Mungu.
Hallelujah. Because it is servantship and it's giving before God.
Sasa ili upate matokeo mazuri katika kila utoaji,
So that you may get good impacts on whatever you are giving.
kuna mambo 11 nataka nikupatie
There are 11 things which I want to give you that's going to help you
ambaye yatakusaidia wewe ili unapotoa uone baraka ya kutoa na mafanikio ya kutoa.
as you give, you may see out the blessings of giving and prospers of giving.
Watu wengi wamekuwa na maswali mengi.
Many people have got a lot of questions.
Mbona mimi natoa sioni matokeo?
I'm giving and I'm not seeing impacts.
Mbona ninatoa sioni mambo yakibadilika?
I'm giving and I'm not seeing things are remaining the same.
Inawezekana unatoa lakini kwa njia isiyo sahihi.
You may be giving out but not in a correct way.
Kumbuka Biblia inasema mnaomba lakini mnaomba vibaya,
Remember, the Bible says that you are praying but you are not praying as you are supposed to do.
na ndio maana hamwezi kupata.
And that's why you are not getting it.
Kwa hiyo unaweza kuomba usipate kwa sababu unaomba vibaya.
So you may pray and you may not get it just because you are praying badly.
Sasa pia unaweza ukatumika vibaya
Hence you can serve and you can serve badly.
na uwezo ukaona matokeo.
And you can't see the impact.
Sasa nataka nikupatie kanuni 11
So I want to give you 11 principles
ambayo itakusaidia unapotoa popote pale
that may help you wherever you are,
ili uone matokeo ya utoaji wako.
so that you may see the impacts of your giving.
Number 1.
The first one.
Namba 1.
Number one.
Toa kwa moyo wa hiari na kupenda.
Give with all thy heart or generous heart with loving.
Toa kwa moyo wa hiari na kupenda.
Give out with a generous heart and loving heart.
Moyo wa hiari haulazimishwi, au sukumwi.
A generous heart. It's forced. Not forced or pushed.
Ni moyo wako unakupa kupenda kutoa.
You just love it within you.
Kutoka 25:1.
Exodus 25 verse 1.
Msomaji usomee chap na uwe haraka kwa sababu kuna maandiko mengi ya kusoma.
Just read it, hurry.
Kutoka 25:1.
Exodus 25:1.
Biblia inasema nini?
What does the Bible says?
Soma.
Kutoka 25:1 Biblia inasema,
Ndio.
Yes.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Basi waambie wana wa Israeli.
Tell the Israelites,
Mungu anamwambia Musa mtumishi wake, waambie kanisa langu, wanitwalie sadaka ambayo
God told Moses, his servant, Tell my church to give me the offering that
mioyo yao inawapa kupenda.
their heart gave them loving.
Moyo unakupa kupenda.
The heart gives you loving.
Moyo unakupa kupenda.
The heart gives you loving.
Unaanza na kupenda.
You start with loving first.
Kwake mtamtoa sadaka yangu.
You will give out my offering over there.
Yaani maana yake hiyo vitu uko navyo sio vya kwako.
That meaning that the things you have right now, they say that you will give it mine.
Ndiye anasema mtatoa ya kwangu. Lakini katika vile ambavyo ni vya Mungu ulivyo navyo, bado Mungu anataka utoe kwa moyo wa kupenda.
But those by which you have it's God's. God needs you to give out with a loving heart.
Utumishi wowote utakaofanyika usio na upendo,
Any servantship that may be done without loving, it is zero.
hiyo ni sifuri. Hakuna kitu umefanya.
It is nothing over there.
Ikiwa utafanya na manunguniko,
When you do with exclaiming,
ogopa kunungunikia utumishi unaofanya mbele za Mungu.
avoid yourself from exclaiming with servantship that you are doing.
Unaharibu taji yako wewe mwenyewe.
You just destroy your crown.
Moyo unakupa kupenda.
The heart gives you loving.
Unakupa kupenda.
It gives you loving.
Unahiari mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako.
You generate from your heart
Unahiari mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako.
that you have agreed to yourself.
Haulazimishwi na mtu.
You have not been forced.
Hausukumwi na mtu.
You have not been pushed.
Unatoa kwa sababu ya kupenda.
You give out just because you have loved.
Chochote unachofanya kwa Mungu kikakosa upendo,
Anything that you are doing to God that lacks love, it is a big zero with a big I.
andika sifuri, weka alama ya X kubwa. Biblia inasema katika Yohana 3:16,
The Bible says in John 3 verse 16, for God so loved the world, he loved the world.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unaona, cha kwanza ni kupenda kwanza.
You see, the first thing is loving.
Mungu alipenda.
God loved.
Mungu alipenda.
God loved.
Mungu alipenda.
God loved.
Alipopenda akatoa.
And after loving, he gave out.
Pendo.
Love.
Namfanyia Mungu ibada kwa kupenda.
You are doing or adoring God with love.
Namtolea Mungu kwa kupenda.
You give out to God with love.
Namtumikia Mungu kwa kupenda.
You serve God with loving.
Natumikia mwili wa Kristo kwa sababu napenda.
You serve the flesh of Christ with love.
Nambariki ndugu yangu kwa sababu nampenda.
I bless my brethren with love.
Napenda upendo.
I love. Love.
Apostle Paul anasema,
Apostle Paul says,
nikitoa mali zangu nikawapa masikini, nikatoa mwili wangu kuungua moto, kama sina upendo ni bure.
what if I give my property and give to the poor, and I give out my body so that it may be burned, and if I have no love, it is very bure.
Bure kabisa.
Bure.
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 Bure kabisa. Pigeni makofi mtafsiri wangu. Bure kabisa. Bure kabisa, ni bure kweli kweli. Haleluya.
Very, very bure.
Bure kabisa. Congratulations. Bure kabisa.
Thank you. Appreciate it.
Chochote unachofanya kwa dada yako na ndugu yako
Whatever you are doing, you are doing. Any of your brethren in Christ Jesus, it must be led with love.
katika Kristo Yesu lazima iongozwe na upendo. Sadaka na utoaji wowote
Offering and any sort of giving, it must have love within it.
lazima iwe na upendo ndani yake. Kuna watu wananung'unika nung'unikia utumishi wao.
There are people exclaiming about your servantship.
Kuna watu wanalalamikia lalamikia kazi wanayofanya.
There are people exclaiming on what you are doing.
Ni sawa na kung'oa mbegu ambayo umepanda wewe mwenyewe.
It's like just removing the seed that you have planted before.
Na nitakueleza pale mbele kwa nini watu wanang'oa mbegu zao.
And I will tell you there.
Wakorintho wa pili
Corinthians, 2 Corinthians
9:7.
9 verse 7.
Haraka haraka, 9:7. Wakorintho wa pili 9:7. Kaa tusoma ili usome haraka.
2 Corinthians,
Wakorintho wa pili 9:7, Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Rudia tena.
repeat it again.
Wakorintho wa pili 9:7, Biblia inasema kila
Biblia inasema
The Bible says,
mtu atende
kila mtu na atende
everyone must do
kama alivyokusudiwa.
kama alivyokusudia moyoni mwake.
as he or she is supposed to do.
Kuna makusudio ya moyo.
There are willings of the heart.
Nimesema siku moja, wakati mtumishi anapohubiri kama anavyofundisha,
I said once before, when a servantship is preaching here,
Roho Mtakatifu anawapa watu maagizo,
Holy Spirit gives some people order, things to do.
vitu vya kufanya. Na hiyo ndio kazi Mungu alimuitia Musa.
And that's what God called for Moses.
Alimwambia hawa watu, usiache kuwaombea.
And he told these people, don't pray for them.
Unaitwa wajibu wa mtumishi wa Mungu.
It's called a work or role of a servant of God.
Wajibu wa kuhani namba moja, awaombee watu.
Priest, the first one, he or she should pray for his people.
Yaani wewe hata usiponiambia nikuombee, ni wajibu wangu mimi kukuombea wewe.
Even if you tell me to not pray for you, then I'm supposed to do it.
Zamani katika Agano la Kale
In past New Testament,
makuhani walikuwa wanachukua majina ya watu,
they were taking the names of the people
wanatengeneza mfuko fulani,
and they were making a certain,
alafu yale majina yanadumbukizwa kwenye ule mfuko.
and they put the names over there.
Kuhani anatembea nayo akiwa na yale majina kifuani,
That the priest walks with those within it
ili anapoomba awakumbuke wale watu, maana wale watu majina yao yako kwenye mfuko.
as he prays to remember the people, because their names are in that.
Kwenye Agano Jipya hatuna mifuko ya vitambaa,
In Old Testament we have no the,
lakini Mungu amewazamisha ninyi ndani ya mioyo ya watumishi wa Mungu.
but God have dipped you in those servants of God.
Na bahati mbaya sana washirika hawajui jinsi ambavyo Mungu amewaweka wao ndani ya watumishi wa Mungu.
And in bad luck, the believers don't know how God has put their names to the servants of God.
Hawajui kiwango gani Mungu anawapenda kupitia mtumishi wake.
They don't know how they are loved through the servants of God.
Hawajui kabisa.
They really, really don't know.
Anayempenda mwenzake kati ya mshirika na mtumishi,
The one loving brethren as a servant or a believer,
nikupe ukafanya homework, ni nani anampenda mwingine kuliko mwingine?
it's a homework I'm giving you that you may go and do it.
Mchungaji anapenda kondoo sana.
A pastor loves his sheep. A shepherd loves his lamb.
Ndio. Sasa katika Agano Jipya
As in Old Testament, New Testament,
hatuna mifuko ya vitambaa, lakini Mungu amewaweka ninyi ndani ya mioyo yetu.
we have no sacks, but God have kept you within our heart.
Munaliaga humu ndani.
We do cry here.
Kuna saa nawasikia humu ndani.
There are sometimes I'm hearing you there.
Kuna saa nasikia mapito nayapita.
I do hear the troubles that you through.
Kuna saa naingia kwenye maombi si kwa sababu ninapenda, na kusikia unalia ndani ya moyo wangu.
There are sometimes I enter into prayers not that I'm hearing you that you are crying within my heart.
Na ndio maana ni muhimu kuwaheshimu watumishi wa Mungu.
And that's why you have to respect the men of God.
Amen.
Ndio Bwana, makofi mazuri hapo.
Give God a heavy clap.
Awaombee, awafundishe sheria,
The second one, to teach you
nini Mungu anapenda na nini Mungu hapendi.
what God loves and what He doesn't.
Hiyo ni wajibu wa kuhani, awafundishe.
It's the role of a pastor to teach you.
Ni wajibu wangu kufundisha kila itwapo leo,
It's my responsibility to teach you every day
kwa matendo yangu na kwa namna ninavyokufundisha hapa.
on what I'm going through and how
Nipo kwenye majukumu ya kazi,
I'm here on my duty.
lazima nikufundishe sheria ya Mungu.
I must teach you.
Lazima nishe Mungu anataka nini.
I must teach you what God wants.
Lazima nikufundishe nini Mungu hataki.
I must teach what God doesn't want.
Kusikia ni lazima wewe ujifunze.
Hearing that you have to learn.
Pema Bwana makofi mazuri zaidi hapo.
Give God a clap hands.
Kazi namba 3, awaonyeshe njia inayopasa kuiendea.
The third one, show you the way that you must go through it.
Njia.
The way.
Kuna njia ya kukuonyesha wewe.
There are ways that I should show you.
Haupaswi kwenda hivi, unapaswa kwenda hivi.
You are not supposed to go this way. You are supposed to go this way.
Kumbuka katika Israeli, mchungaji anatangulia mbele ya kondoo,
Remember the Israelites. The shepherds was going before the lambs,
na kondoo wanajua sauti ya mchungaji wao.
and the lamb, the sheep, they do know the voice of their shepherd.
Anawapeleka kwenye majani, anawapeleka mahali kuna maji.
And they are going to the grass. He leads them to the place where there is water.
Na hapa nimewaleta kwenye majani na kwenye maji.
And here I have brought you in the pasture.
Hapa mnakula na mnakunywa, mshibe roho zenu.
You eat and hear and you get satisfied.
Sema amina kubwa zaidi hapo.
Say a big amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba 3 hiyo. Namba 4, awaonyeshe kazi ambayo wanapaswa wafanye.
The fourth one, to show you what you are supposed to do.
Hii naipenda sana, kwamba umeletwa hapa kuna kazi, umeletwa hapa kuna wajibu.
I like this very much. That you are brought here because you have there is your duty to have here.
Hujaja hapa ukae hivi.
You have not let here so that you may get here.
Niko hapa kukuonyesha kazi unayopaswa kufanya.
You are here because you need to
Inuka, maana kazi inakuhusu hata wewe.
get right, because this work needs you.
Acha kukaa hivi hivi.
Stop staying idle.
Una wajibu katika ufalme wa Mungu ili upate taji mbinguni.
There is a duty you have to perform in the kingdom of God, so that you may get a throne in heaven.
Inuka umtumikie Bwana kwa nguvu zako.
Rise and serve the Lord with all your might.
Haleluya.
Hallelujah.
Ubarikiwe sana. Uko vizuri. Huyu anafanya kazi na mimi nafurahi.
He's doing a work, and I'm getting pleased. Yes.
Kwa hapa hakuna kukaa hivi.
You're not just supposed to stay here idle.
Sasa Mungu anapenda Utoe kwa moyo.
God loves Giving out with all thy heart.
Chochote unachofanya hakikisha upendo.
Wherever you are doing, make sure that love, don't force your heart to do.
Usiseme nalazimisha tu moyo wangu. Hakikisha huo moyo wako unalazimisha ufanye kwa kupenda.
Make sure your heart, you force it to love with the loving way.
Hiyo shika namba moja.
Grab it, the first one.
Namba mbili,
The second one,
usitoe kama kutimiza sheria.
don't give it as to fulfill the principle. You are just giving it.
Unatimiza tu. Acha tu nitoe, nisionekane vibaya, mchungaji asinielewe vibaya.
Let me give so that I may not sin badly. The pastor do not understand me well.
Issue sio mchungaji akujue vipi.
The issue is not the pastor to do recognize you.
Issue si watu wakuelewe vipi.
The issue is not the pastor to know you.
Issue ni mbingu ikuelewe vipi.
The issue is how heaven will understand you.
Kila unachokifanya elewa credit yake inatoka mbinguni.
What you are doing, just know the credit comes from heaven.
Mbinguni sio kwa mtu.
Heaven is not for a person.
Pote ya pote utanielewa utakavyonielewa.
Wherever you'll understand me the way you wish, just because God understands me, then I will do just because God needs me to do.
Maadamu Mungu ananielewa, mimi nitafanya kwa sababu namfanyia Mungu. Hii ni kinga.
This is the cure.
Hii ni kinga kabisa.
It's a cure.
Hata saa watu wanakusema sema, anajipendekeza huyu, kiherehere huyu, maadamu unamjua unayemtumikia, endelea mbele, usiangalie watu.
Even if the people says no about you, they gossip you. You are just a God. Just because you know whom you are serving. Just continue serving, don't see what people are saying about you.
Kuna mashetani hapo ndani ya kanisa,
There are spirits or devil spirits are between people.
hawafanyi, hawafanyi, lakini pia hawapendi kuona wengine wanafanya.
They don't do. They also don't want other people to do.
Hata akikutoa kwenye hiyo nafasi,
Even if they take you away from that chance, not that he or she may come to do, but the pleasing of the heart is not within her, it's you.
sio kwamba ndiye atakuja kufanya. Furaha ya huyo pepo aliye ndani ya huyo mtu sio wewe, ni kuona tu lile pengo limebaki pale hivi.
It's just that there is no one performing that task.
Kwa hiyo ukiamua kumtumikia Mungu, lazima ufunge masikio kwa wanadamu na ufungue masikio yako kwa mbingu peke yake.
So if you decide to serve God, then you must close your ear and you open your ears to heaven only.
Lakini ukiwa unasikiliza Mungu, unasikiliza watu, unataka watu ndio wakupatie credit, umekosea na utashindwa kwenye utumishi wako.
But if you listen to God, you listen to people, you want people to give you the credit, then you are wrong and you will fail in your.
Hatufanyi kwa watu, tunafanya kwa Mungu.
You are not doing to people, you are doing to God.
Hatufanyi ili kutimiza sheria.
You are not doing to fulfill the principle.
Unajisukuma sukuma tu.
You are just forcing yourself.
Tunafanya kama watumishi wa Mungu.
We are doing as servants of God.
Na Mtume Paulo akasema, mtu na tuhesabu hivi, mtu na tuhesabu hivi, mtu naelewa namna hii kwamba sisi ni watumishi wa Mungu.
And Apostle Paul said, a person counting us as this, a person must see us as this thing. Let he or she understand that we are servants of God.
Na wewe ni mtumishi wa Mungu katika nafasi yako.
And you are also servant of God. In your church, there is no any believer here.
Hakuna mshirika hapa. Washirika kazi yao ni kukaa, kupasha viti moto,
The believers just sit, putting the hot warm on the chair, and they just go home.
alafu wanaenda nyumbani. Lakini kanisa la Yesu Kristo alinaga washirika, lina wanafunzi.
But for the Christ Jesus Church, they have disciples.
Mwanafunzi akifundishwa, kesho kutwa anakuwa mwalimu, anakuwa mwalimu, anakuwa mwalimu, anatengeneza walimu.
When a disciple is being taught, tomorrow he becomes a teacher. He becomes a teacher. He becomes a teacher. It makes teachers.
Lengo la huduma tano:
The purpose of 5 ministries, apostles, prophets,
mitume, manabii, wainjilisti, evangelist, wachungaji na walimu.
evangelists, pastors, and teachers.
Biblia inasema katika Efeso 4:11, ili kukamilisha mwili wa Kristo
The word says in Ephesians 4 verse 11, so that it may get completed, it is mended.
unatengenezwa. Wewe umekuja hapo umebomoka, na lazima ukubali hauko sawa.
You came here, you are not, and you must agree that not okay.
Kwa nini watu wengi hawataki kufundishwa?
Why people don't like to be taught?
Kwa sababu wanaona wako vizuri, wanaona hawajabomoka, wanaona wanajua.
Because they do see themselves as they are good. They see themselves as good. They see themselves they know everything.
Ukiokolewa lazima ujue wewe umebomoka.
When you are saved, you must know that you are spoiled.
Shetani alikubomoa, ujinga ulikubomoa, miungu ilikubomoa.
Satan spoiled you. Ignorance spoiled you. God spoiled you.
Yesu amekuja ili uwe na uzima, auwe nao tele.
Jesus came so that you have and have it eternally, abundantly.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo, haleluya. Kumbe hiyo sauti maana sio ya kwako, alikupa tu kabla hujanyang'anywa, maana umeazimishwa tu.
Give that because that is for God and not yours.
Hebu pige vigelegele kwa Bwana Yesu,
I think you may clap your hands and to servants to Jesus.
maana umeazimishwa tu hiyo sauti. Kwa hiyo mtu atuhesabu hivi kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, na usiruhusu mtu adharau utumishi wako, hata kama ni wakufagia, uheshimu utumishi wako.
Hence, a person must understand so that we are servants of God. Don't allow somebody to despise your servantship. Even if he's sweeping,
Hiyo ni kibarua chako mbele za Mungu.
That is your task before God.
Sema amina kubwa zaidi hapo.
Say a great amen.
Hiyo ni namba 2.
That is the second one.
Namba 3,
The third one,
usitoe
don't give
kama mtu unayemtega Mungu.
as if you trap God.
Unamtegea.
You just trap for God.
Ni kama wale makonman.
Like the con mans.
Nakupa unipe.
I'm giving so that you may give it to me.
Hii kitu napenda nivunje hii kabisa.
I want to disrupt it completely.
Kwa sababu pia hata watu wameharibiwa kwa mafundisho mengi
Because many people are just distracted due to many manuscripts.
ya baadhi ya watu watumishi ambao
Because there are many servants.
nia zao sio safi katika utumishi wao.
Their intentions are not good in their servantship.
Mioyo yao sio kuelekeza watu kwenye moyo wa Mungu,
Their hearts are not directing the hearts of the people towards God.
ni kuelekeza watu kwao.
They are directing themselves towards them.
Ndio maana Biblia inasema
That's why the Bible says,
lile neno lililowahubiri alikuwa la kuwashawishi akili zenu
the word I told you, it was not to mend your hearts, your mind, to build you with wisdom of this world,
ili kuwajenga katika hekima za kibinadamu, bali iliambatana na nguvu na dalili za Roho Mtakatifu.
but it had in it the Holy Spirit.
Sio kama watu wanaotaka mali za watu,
Not as people need the properties of other people,
lakini tuna shauku na mioyo yenu.
but it is our desire with your hearts.
Unajua mioyo yenu ikipatikana kwa Mungu, vitu vyenu kutoa ni rahisi sana.
When we go to your hearts, to God, giving out your properties is very simple.
Lakini ukijaribu kuchukua vitu vya watu ambao mioyo yao haijafika kwa Mungu,
And that's why when you just want to, you try to take the properties of people, they have not their hearts towards God.
oh, hiyo ni shida mbaya sana, mbaya mno, na ni makosa makubwa sana.
It's a very, very big problem. Very big problem. And it's very, very bad.
Usitoe kama mtu unayemtega Mungu.
Don't give as if you're trapping God.
Niandalie Wagalatia 6:4.
Look at Galatians 4 verse 6, 6, 4.
6:4. 6:4. Inasema nini? Umtege Mungu.
Don't trap God.
Wagalatia 4:6 Biblia inasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa, nitarudia, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu aliyemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu.
6:4 ni 6:4.
6, 4.
Ni 6:4 mama.
6:4 Biblia inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
Kila mtu naipime kazi yake yeye mwenyewe.
Everybody should value your work
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu,
Aweza kujisifu ni wakati umethibitisha unachofanya yuko kwenye msingi.
so that you have pray, you may praise your work just because it is within foundation
wala si kwa mwenzake.
Wala si mwenzake.
and not to the other.
Upime kazi yako.
Measure your work.
Usitoe kama unamtegatega Mungu.
Don't give as if you're trapping God.
Kuna watu wameacha kutoa.
There are people who have stopped giving.
Kuna watu wameacha kutumika.
There are people who have stopped serving.
Nimetumika, mbona Mungu hajanifanyia hiki?
I served, why God didn't do to me this?
Nimetumika, mbona ni?
I did.
Nimetoa, mbona Mungu hajafanya?
I served, I gave out.
Hiyo ni mbaya.
It's a very, very bad.
Unaelewa anachosema?
Do you understand what I mean?
Kama mke wako, mume wako akikuchemshia maji ya kuoga, ni kwa sababu kuna kitu anataka kwako.
If your wife, your husband boils for you the water because there's something wants from you.
Hata akienda jikoni kukupikia, ni kwa sababu kuna kitu anataka kwako.
Even going to cook for you, it's just because there's something he needs.
Siku hata ona anachotaka,
When there's a day that he may find that I need nothing,
anasitisha kile chochote alikuwa anafanya juu yako.
then he stops doing so.
Lakini unaonaje akisema hivi, ninafanya kwa sababu ni wajibu wangu kwa mwenzi wangu,
But what you see, I'm doing just because it's my responsibility for my fellow partner.
ninafanya hivi kwa sababu nampenda mwenzi wangu.
I'm doing this because I love my partner.
Moyo huu akifanya nao
When he does with a certain heart,
itakufanya umfanyie vitu ambavyo ni zaidi ya nikupe 5,000 nipe 10,000.
it will make you do some things to him. More than I give you 5,000, give me 10,000.
Ndio injili inaendelea sasa duniani.
That is how gospel goes.
Ukitoa milioni utapata milioni 10.
When you give out 1 million, then you get 10 million.
Na nyumba ya Mungu imekuwa kama mahali pa kuchezea karata.
And it is like a place of just playing chess.
Sio kweli? Huo sio msingi mzuri wa kutoa.
It's not really good foundation for giving.
Lazima tutoe kwa sababu tunampenda Mungu, tunaipenda kazi yake.
We must give out because we love God and we love His work.
Yeye kama baba anajua la kutufanyia.
He, as the Father, knows what to do upon us.
Kuna mtu unaongea naye?
Is there somebody I'm speaking with?
Kuna mtu unaongea naye?
Is there somebody I'm speaking with?
Hiyo si ni kanuni nzuri zaidi?
That is a very basic principle.
Yeah, hiyo ni muhimu sana. Namba 4.
The fourth one,
Toa kama anayemtolea Mungu na sio mwanadamu.
give out as a person giving to God and not human being.
Toa kama anayemtolea Mungu na sio mwanadamu.
Give out as if you're giving to God and not human being.
Tumika kama ambaye anamtumikia Mungu na sio mwanadamu.
Serve as you are serving God and not human being.
Fanya kama ambaye anafanya kwa Mungu na sio kwa mwanadamu.
Do as you are doing to God and not human being.
Unajua kwa nini watu wanachanganya hivi vitu viwili?
Do you know why people confuse this?
Kama umeweza kuandika nisikilize.
If I finish listening to me.
Unajua kwa nini watu wanachanganya hivi vitu viwili?
Why do people confuse about these things?
Wanachanganya kwa sababu hii.
They confuse because
Hakuna mtu aliyemuona Mungu kwa macho yake.
no one saw God with his hand, ears.
Ni kweli? Ni kweli? Nani hapa katikati yenu aliwahi kumuona Mungu kwa macho?
One have ever seen God before?
Nani aliwahi?
Any one of you?
Hakuna hata mmoja.
No one.
Hata mimi mwenyewe sijamuona.
Even I also.
Lakini kwa imani nimemwona.
But through faith, I saw him, his work.
Kazi yake inaniambia Mungu yupo.
It tells me, it reveals me that God is.
Huwezi kumkataa Mungu kwa sababu nijibie haya yote na wewe ulitoka wapi?
I can't deny God just because I don't see things I don't.
Hata kama unajaribu kudanganywa na science kwamba wewe ulikuwa tumbili.
Even if the scientists just try to fix my mind that there is no God,
Na huyo tumbili alitoka wapi na yeye? Lazima tufike mahali ujue Biblia inasema mpumbavu
but there is, and know that a foolish one
amesema moyoni mwake Mungu hayupo.
says there is no God.
Ni mpumbavu tu anaweza kusema Mungu hayupo.
It's the foolish one.
Lakini kama una akili
As if I'm clever enough
na unajua Biblia inasema kusoma kwingi
and in-depth learning,
kunaharibu akili ya mtu.
it distracts the mind of a certain person.
Unajua wasomi wengi wakisoma sana wanamkataa Mungu.
Many people who got education, they just deny God themselves.
Ndio maana hayati rais wetu aliyefariki alipokuwa anasema tunamwamini Mungu.
That's why our president, the late president, said, people have get used to going with their sciences.
Watu wamezoea kwenda na sayansi zao. Sayansi na Mungu zikakatana hivi.
Then science with God then
Wakasema hakuna hiyo kitu.
saying that there is nothing like that.
Mtakufa, mtaokotwa kama vile kuku wa kidege.
You will die and people will look after you.
Na Biblia inasema hekima ya Mungu ndio upuuzi kwa wanadamu.
And says, the Bible says God's wisdom is something that has no,
Ule upuuzi wa Mungu, ule unaonekana ni upuuzi kwa Mungu,
something that it has no match to God.
imeokoa taifa la Tanzania mpaka leo.
It rescued Tanzania till today, and we are safe.
Na tuko salama. Tunastahili kumshukuru Mungu.
We need to thank God
Kwa kuna mtu amemwamini Mungu akaambukiza watu imani.
because there is somebody believed God, and he also shared it with other people.
Mungu akasema kumbe kuna nchi inaweza kuniheshimu.
And God said that
Kumbe kuna mtu amesoma na maana anatambua mimi nipo.
there is somebody who has learned, and
Mungu lazima awepo mahali anapoaminiwa.
God must
Yeye ni wa kuaminiwa milele na milele.
be trustworthy everything.
Anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Called Alpha and Omega, the end and the beginning.
Yeye ni ambaye nipo.
I am that I am.
Haleluya!
Ooh, hallelujah.
Nampenda Yesu wa Nazareti,
I really, really love God of Nazareth.
Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa heshima, mwamba wa miamba, jemedari wa majemedari, Mungu mwenye nguvu zote.
Great man, Lord of Lords, Kings of honor, Rocks of rocks, Host of hosts, God with all might.
Akisema ndio, hakuna anaweza kusema hapana.
When he says yes, nobody can say no.
Akisema atainua, hakuna anayesema hapana.
He may raise nobody.
Huyo ndiye Mungu uliye naye wewe hapo.
The God in whom you have.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa, haleluya.
Church, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Ooh, hallelujah.
Nasikia moto umewaka hapa.
I feel like there is a fire here.
Nasikia moto umewaka hapa.
I feel like fire rising here.
Toa kama anayemtolea Mungu na sio mwanadamu.
Give it as if you are giving to God and not a human being.
Usichanganye vitu hivi viwili.
Don't confuse these things.
Sasa nisikilize. Maana miaka mingi iliyopita
Listen to me. Because the years that have passed, I was a pastor in Kilimanjaro, and there was a certain mother.
nilikuwa mchungaji Kilimanjaro. Na nilikuwa na mama mmoja hivi. Amekuwa kanisani kwa muda mrefu.
He has been and studied for a certain period.
Sijui siku moja aliamuka na mashetani gani.
I don't know when he rose with certain demons.
Akaja kwangu asubuhi na mapema.
Came to my house in the morning and told me, Pastor, I have come
Akaniambia, mchungaji, nimekuja unirudishie sadaka zangu zote nilizozitoa hapa.
so that you may return all my offerings that I gave out before.
Nikashangaa sana.
And I was very wondered.
Nikamwambia, rudia unachosema.
And I told her, repeat what you have just said.
Nimesema nirudishie sadaka zangu zote nilizowahi kutoa hapa kanisani.
I have said, return to me all my offerings that I gave out before.
Nikamwambia sasa mama, sikiliza.
And I told the mother, in a very bad luck, I didn't ask for offering from you.
Kwa bahati mbaya sijawahi kuomba sadaka. Yule uliyekuwa unampa ukamdai.
The one you gave him,
Akaniambia, si wewe ndio ulikuwa unakula?
you are the one eating them.
Nikamwambia nilikuwa nakula ndio, lakini sio ulinipa.
Yes, I was the one eating them, but you didn't give it to me.
Kuna mtu alinipa.
There was somebody gave it to me.
Nenda kwa yule uliyempelekea, yule uliyempelekea ndiye aliyenipa mimi.
Go to that person, the one who Gave, he is the one who gave me.
Alafu wewe yeye ndiye ataniambia nikupe.
And he will tell me so that I may give it to you.
Na tutashikana mweleka na huyo Mungu.
And I will just grab with that person.
Nisikilize kwa makini.
Listen to me very well.
Nataka nimalizie na hiyo point.
I want to wind up with that.
Unapoleta sadaka zako au utoaji wako hapa, tunasema toa sadaka.
When you bring your offerings here, we say give out your offerings, and you come with all thy heart and your heart, and you bring in this.
Na unakuja kwa moyo wako na hiari yako mwenyewe. Unaleta unaweka kwenye kikapu. Ukiona nimesema Baba, katika jina la Yesu, nainua utoaji huu mbele zako.
When I say, Father, in Jesus' name, I raise this giving before you.
Naomba upokee sadaka hii.
Receive these offerings
Ujue hiyo nimeshaisafirisha.
that have transported it.
Alafu yale mabaki yanayobaki, yale mashudu, Musa ananiambia kula ili uweze kutumikia kazi yangu.
And those bars that have remained, the Lord said, just so that you
Amen.
Beba na makofi ya shangwe zaidi ya hapo.
serve me. Give Lord a heavy clap hands.
Nafikiri unaanza kutofautisha sasa.
I think you have started to differentiate why I'm saying give out as if you're giving to God and not to human being.
Kwa nini nasema toa kama anayetoa kwa Mungu na sio kwa wanadamu? Maana yake ni nini?
What I mean is this.
Kuna watu wahusika kwenye utoaji.
There are people involved in giving.
Mmoja ni Mungu, mbili ni watu.
The first one is God. Second one is human being.
Sadaka inahusu mtumishi wa Mungu, inamuhusu Mungu.
Offering, it involves the servant of God. It involves God.
Ukileta pesa hapa, tutaombea.
When you bring money here, we will pray for it.
Moyo wako utaenda mbele za Mungu, ule moyo wa kupenda, yale mafuta, mashudu yanabaki.
Your heart will go before God. The loving heart, the loving anointing, the verse remain here.
Nanunua suti, naweka gari mafuta, najenga nyumba.
Who I buy sweet food, I put fuel, I build a house.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa sio wewe umenipa, sio wewe umenipa, ni Mungu amenipa.
Yes, you are not the one that have given to me. You are not the one who gave it to me. God who gave it to me.
Sio wewe umenipa, ni Mungu amenipa.
You are not the one who gave it to me. It's God who gave it to me.
Sija na pesa zako, nimekula pesa ya Mungu.
I'm not taking your money. It's God that.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Kumbuka Kutoka 25 25:1, Biblia inasema waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka ambayo mioyo yao yawapa kupenda kutoa, yawapa kupenda kutoa.
Exodus 25 verse 1. The Bible says, tell the Israelites, they give me offering that their heart gave them loving, loving, gave them loving, giving out.
Kwao mtachukua
So from them will take
mtatoa fedha, dhahabu, vikuku vya thamani, magari, mashamba, mavazi, viatu, ndege, kila kitu mtatoa kwao sadaka yangu, yangu, yake, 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 yake.
money, gold, good things, good jewelry, cars, farms, everything, clothes, shoes, arrow, each and everything you give it to me. That is my offering to God. God. God.
Nani huyo?
Who?
Mungu mwenye vitu vyake.
It's only God who has his property.
Na wewe ni wa Mungu, na vitu ulivyo navyo ni vya Mungu.
And you are God. The property that you have is that one.
Wewe ukitoa umerudisha mali ya mwenyewe mikononi mwa mwenye mwenyewe,
When you give it up, you have returned to the owner of those properties.
na yule mwenyewe anampa anayemtaka ampe.
The owner, he gives the one who wants to give him.
Kwa hiyo ni kila na kula kutoka kwenye mikono ya mwenye vitu.
As when I eat, I eat from the heart of the one who gave it to me.
Kwa hiyo ule ujinga mchungaji amekula sadaka zangu, nadhani ninaona hawa wadudu wamekimbia kichwani mwa mtu.
It's the ignorance of that the pastor have eaten my offering, and I am seeing that those insects have run away from me.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu mpe Bwana makofi mazuri zaidi.
Give Lord a heavy clapping hands.
Toa kama anayetoa kwa Mungu na sio mwanadamu.
Give out as you are giving to God and not human being.
Lakini sharti sadaka yako
But you have your offering must pass to somebody, and that person to go to somewhere else.
ipite kwa mtu, na huyo mtu akupelekea mahali.
Amen.
Kitu moja huwezi kupeleka kwa Mungu wewe,
Something you may not take offerings to God by yourself.
ni sadaka. Unahitaji mtu wa kukupelekea.
You need somebody.
Ndio maana lazima ulete kwa mtumishi.
That's why you may bring it to the pastor of God, servant of God, so that you may see that you are bringing, you're just going before God.
Hiyo kikapu ukionekana unakuja nayo, unaenda nayo mbele za Mungu. Mungu atakuuliza wewe nani?
The God may ask you, who are you?
Umetokea wapi hapa?
I don't know you. Who are you?
Wewe nani hapa?
Where do you come from?
Ndio maana sadaka haiombewi na washirika.
That's why offering is not prayed with believers.
Kama kuhani hayupo, atafutwa mtu mwenye level nyingine ndiye aombee sadaka.
If there is no priest, another person with another higher level must pray for it.
Kwa nini?
Why?
Huo mzigo
That burden
Sema huo mzigo haupelekwi na kila mtu.
See that burden. It's not being taken by anything.
Wale wanaochimba madini, kuna kitu kinaitwa kofia.
The ones who mine, there's somebody called the heart.
Yale madini yakitoka, kuna watu maalum wanaenda kwanza pale, wanaweka, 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 wanalindwa pale, wanampelekea tajiri, ndio wengine waweze kuruhusiwa kwenda.
Those mines, when minerals, when they come out, there are special people go there and they just put and put and put, and they get protected and they go to the rich so that you may go away.
Sasa huu mzigo huu kuna mtu anatakiwa apeleke.
So this burden, there's somebody who is supposed to take over of it.
Nikishafikisha huko, tunamalizana na yule mzee.
When I just, then we finish I with the person.
Huwa tunajuana na yeye ananiambia nini.
So I know what he or she, he tells me about.